Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye kambi yetu kwa watu ambao wiki hii tumetrain kwa ajili ya mechi hii wote tuko salama, mbali ya wale ambao walitoka na maumivu katika mchezo uliopita, mchezo wa Yanga, kwa sababu kuna wachezaji wetu wawili, Ken Ali Mwambungu hatakuwepo kwenye kikosi kabisa na Bryson pia hatakuwepo, wote waliumia katika mchezo ule na wale ndo hatuko nao mpaka katika mchezo huo hawatoshiriki. Na Kabai pia alipata red card kwa hiyo hatakuwepo, lakini wengine wote tuko sawa sawa kabisa na tunajua kabisa umuhimu wa mchezo wetu na Gwambina nini tunahitaji, na tunajua mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu mchezo wa kwanza tulipata matokeo kule kwao, tulishinda goli 3. Sasa unajua jinsi gani watu watapokuja kuona kwamba na wao wanaweza kupata kitu kama ambacho sisi tulikipata kwao. Kwa hiyo tunajua mchezo mgumu, lakini tumejitayarisha vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani mchezo huu tutakuwa bora zaidi kuliko mchezo ule. Mchezo ule tulikuwa wachezaji wangu walikuwa under pressure sana kwa sababu sisi wenyewe ndo tulijiwekea kwamba mchezo ule ni mchezo wa kisasi kwa sababu walishatufunga mchezo wa kwanza. Sana nadhani ile message haikuingia vizuri kwa wachezaji. Kwa hiyo ndo tulikuwa under pressure na mechi hatukuperform vizuri, japokuwa ile mechi tulitoka sare, lakini naamini kabisa mchezo unaofuata tutakuwa na kiwango bora sana kuliko tulivyokuwa katika mchezo. Mabadiliko yatakuwepo kwa sababu wao hawatakuwepo katika mchezo, lakini hawatobadilisha chochote kwenye system of play, hawatobadili kwa sababu wote tuko mazoezini, tuna train pamoja. Mtu mmoja akiwa yupo mwingine anaingia katika nafasi anafanya kazi ambayo mwingine alitakiwa aifanye. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yote yatakayotokea, lakini wao ndio hivyo hawatakuwepo. Bryson Raphael wa kwanza na wa pili Ken Ali Mwambungu, kwamba wao hatakuwepo kwa sababu wana adhabu. Tumejaribu kuandaa na wenyewe pia wamejiandaa kwa sababu walio wengi, mimi wachezaji wangu wengi ni senior ambao niko nao katika timu na wao ni Waislamu wanafunga, na somo akawa kwanza kufunga. Wao wenyewe walikuwa wanaona kama mechi hii na style kabisa niwe katika mfungo na naweza kuperform vizuri, na huwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba mfungo wa Ramadhani utatugharimu sana katika mchezo wetu, sio kweli, kwa sababu tuna wachezaji karibuni 28, 29 na kuna Waislamu na kuna Wakristo. Kwa hiyo kama unaona Waislamu hawatokupa matokeo, basi Wakristo hapo unaweza ukawatumia kama unaona hawatokupa matokeo. Lakini mimi naamini miaka yote ambayo nipo katika mpira watu wanafunga na wanacheza. Hata mimi mwenyewe wakati nacheza ni wanafunga na wanacheza na perform vile vile. Kwa hiyo sioni kama hiyo itakuwa sababu zaidi kuona kwamba mnakosa matokeo kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kama alivyosema mwalimu, maandalizi ni mazuri, tunamshukuru Mungu. Mwalimu amesema kuna wachezaji watatu ambao watakosekana katika mchezo wa kesho, lakini wawili ni kwa maumivu na kwa mmoja ni kwa adhabu ya red card. Kwa hiyo mimi naamini waliobaki inampa nafasi mwalimu sasa kuchagua ni nani ambaye atatumika katika mchezo wa kesho kuipambania timu kupata matokeo. Lengo letu ni kwenda kupata pointi 3 kwenye kila mchezo uliobaki. Mimi nadhani kila timu ina game plan yake. Na hata ufanye mazoezi miaka 10 huwezi kuzuia makosa kutokea kwenye mpira. Na mimi tumeenda kwenye viwanja vya mazoezi, walimu wamefanyia kazi mapungufu ambayo yalijitokeza katika mchezo wa juzi. Mimi naamini mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu wenzetu mechi karibia 3-4 za nyuma wamepata matokeo. Kwa hiyo mechi itakuwa ni nzuri. Wao watakuja na confidence ya mechi yao walioshinda na sisi tutakuja na confidence ya mechi iliyoisha. Kwa hiyo mimi naamini ndani ya picha ambaye ataenda kufanya effort zaidi na alijiandaa vizuri na game plan ikaenda kutiki atapata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani mapungufu ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa juzi ilikuwa ni issue ya walimu wamefanyia kazi na mpira huko unaweza ukafanya makosa leo mkacheza mechi karibia 10 msifanye makosa yale ambayo yametokea katika mchezo ulioisha. Kwa hiyo mimi naamini ambaye Mwenyezi Mungu kampangia katika mchezo wa kesho atashinda. Na inawezekana akashinda Gwambina lakini asishinde kwa dead ball. Yeah.